Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mchezaji wa klabu ya soka ya Simba raia wa Ghana. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji mtukutu ambaye anapenda kutrend ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Hapa tukienda kumwongelea raia wa Ghana BernardMorrison, ambapo BernardMorrison ameweza kuingia gumzo katika gumzo kubwa mara baada ya kukamatwa na polisi na kupelekwa katika kituo cha polisi kilichopo jijini Dar es Salaam maeneo ya Chang'ombe, ambapo ifahamike tuweza kushuhudia mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC tarehe 30 ya mwezi wa kwanza mwezi wa 4, ambapo mchezo huu uliweza kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka Yanga, ambapo mchezo huo uliweza kumalizika kwa timu hizo kutoshana nguvu ya sare ya 0-0. Lakini mara baada ya mchezo huo kumalizika, mchezaji ambaye alishawahi kuitumikia Yanga msimu wa mwaka 2019 2010 BernardMorrison, wakati anakwenda katika gari yake, basi kuna fujo kubwa ambazo ziliweza kuibuka baina ya mchezaji BernardMorrison na mashabiki wa klabu ya soka Yanga na kupelekea mshabiki wa Yanga kuchomwa na kitu chenye ncha kali, watu wengi wakienda mbali zaidi na kusema kwamba shabiki huyo aliweza kuchomwa na bisibisi, wengine wakisema kwamba shabiki huyo wa klabu ya soka Yanga aliweza kuchomwa na kisu. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zinasambaa ni kwamba mchezaji huyo wa klabu ya soka Simba ndiye anayesadikika kuwa alimchoma shabiki huyo wa klabu ya soka Yanga kwa sababu alimuita mwizi wa gari, mwizi wa gari, ambapo Morrison kumbukwe anakumbwa na kashfa ya kununua gari la wizi katika nchi ya Afrika Kusini mara baada ya mchezo kumalizika kwa sare ya 0-0. Kwa hiyo BernardMorrison akaweza kuibua jazba hizo wakati akiwa anaelekea katika gari yake, basi aliweza kupigana na shabiki wa klabu ya soka Yanga, na wengi wakienda mbali zaidi mashabiki wa klabu ya soka Simba na kusema kwamba BernardMorrison hakumpiga huyo shabiki kwa sababu shabiki huyo inavyosemekana Morrison alikuja ndani ya gari yake na kukuta gari yake imevunjwa kioo. Kwa hiyo kuna watu mashabiki wa Yanga walikuwa wakimfuatafuata, basi Morrison akaweza kuwataki na kudai kwamba walikuwa wakitaka kumzuru. Hizo ndizo taarifa ambazo tumeweza kuzipata kuhusiana na sakata linalomkabili BernardMorrison, ambapo mpaka sasa tunavyoongea ameshikiliwa na kituo cha polisi cha Chang'ombe katika jiji la Dar es Salaam. Sasa tukirudi katika hukumu ambayo BernardMorrison ambayo anaweza kukumbana nayo ni kwamba iwapo mchezaji BernardMorrison alimzuru shabiki wa Yanga kwa kukusudia, basi huenda akafungiwa kuitumikia klabu ya soka Simba kwa mujibu wa kanuni na sheria zinazosimamia mpira mguu Tanzania chini ya bodi TFF, kwamba mchezaji anatakiwa kuwa kioo cha jamii, kwa maana kwamba mchezaji kila mtu anamwangalia. Kwa hiyo BernardMorrison wapo atakutwa na hatia, basi huenda bodi ya ligi kuu nchini Tanzania ikamfungia kwa sababu Morrison amekiuka maadili ya uchezaji wake, na kwa upande mwingine Morrison ameweza kufanya mambo ambayo yako nje na bodi inavyotaka. Ukiangalia Morrison amehatarisha maisha ya mtu ambaye alikuwa labda akimfuatilia kwa kumchoma bisibisi aidha kisu. Kwa hiyo kwa upande mwingine huenda BernardMorrison akakumbana na gadhia ya kufungiwa kuitumikia klabu ya soka Simba kutoka shirikisho linalosimamia mpira wa miguu Tanzania TFF kupitia bodi yake TPLB. Lakini iwapo mchezaji BernardMorrison atashinda kesi hii kwa madai kwamba Morrison anasema kwamba alikuwa akijilinda yeye mwenyewe kwa sababu alikuta gari yake imevunjwa kioo, kwa hiyo self protection, kwamba Morrison alikuwa akijilinda yeye mwenyewe, basi huenda shabiki ambaye amemzuru Morrison na kupelekea Morrison kumchoma na bisibisi aidha kisu, basi shabiki huyo huenda akafungiwa kuto kuingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa, bila kusahau huenda shabiki huyo akahukumiwa kifungo cha jela kwa sababu atakuwa alitaka kufanya wizi katika gari ya BernardMorrison, ndio maana ikampelekea BernardMorrison kujilinda yeye mwenyewe. Kwa hiyo yote mawili yanaweza katokea kwa wakati mmoja, huenda mchezaji BernardMorrison akafungiwa kuitumikia klabu ya soka ya Simba kupitia shirikisho linalosimamia mpira miguu Tanzania TFF, ama shabiki huyo kufungiwa kuingia uwanjani kwa sababu amegeuka misingi ya mashabiki, ambapo shabiki kwenda kushabikiwa hautakiwi kufanya fujo wala kumgasi mchezaji. Lakini kwa upande wa Morrison, kwa mujibu wa taarifa nyingi zinasema kwamba Morrison alimzuru shabiki huyo mara baada ya kumwita mwizi.
Kwa hiyo kwa upande mwingine kesi hiyo kwa sasa ipo kituo cha polisi cha Ng'ombe jijini Dar es Salaam. Ngoja tusubirie tuone kitakachotoka, lakini kama tulivyokuambia hapo awali, iwapo MORRISON atakutwa na hatia, basi huenda akakutwa na gadhia kubwa kutoka TFF pamoja na Simba Sports Club. Huenda Simba nao pia wakamwadhibu. Hiko ndicho kilichojiri kuhusiana na sakata linalomkabili mchezaji BernardMorrison mara baada ya kufanya fujo kwa mchezo wa Simba na Yanga kumalizika kwa sare ya 0-0. Nenda neno la comment kwa upande wako, tukio hili unaliongelea vipi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.